Hi guys, karibu Happy Housekeeper. Ndugu zangu, asante sana kwa sapoti zenu. Mungu awabariki. Na pole wote ambao mnapitia changamoto. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya njema na pumzi ya bure. Karibuni sana. Sasa bwana, hii video niliwahi kwenda kufanya sehemu usafi, nyumba ambayo haikuwa na mfanyakazi kwa muda mrefu. Na hii nimeposti kwa sababu ya wafanyakazi wageni. Tambueni tu kama utakutana na hii video kabla ya kuja hapa, tambua ukija kwenye nyumba ambayo mfanyakazi aliondoka siku nyingi, Hiki ndo utakachokutana nacho, na wala isikutishe. Ukishakuta nyumba iko hivi na kuambia hivi, fungua mdomo wako, mwambie madam, madam, kwa jinsi nyumba ilivyo na kuomba sana nipe muda nifanye nitakavyoweza taratibu. Okay, na waambieni wafanyakazi wa ndani wageni ambao mnatarajia kuja, kwa sababu mimi nilishawahi kufika nyumba nikakutana na hajakaa mfanyakazi siku nyingi. Kwa hiyo nilikuwa nakimbia nafanya kazi kwa haraka haraka nimalize bila sometimes kupumzika. Ninakusii, ukikuta nyumba ambayo ina uchafu mwingi, maanake mfanyakazi aliondoka siku nyingi, mwambie madam, ninaomba nifanye taratibu, nitamaliza tu kazi yangu vizuri. Tena nikifanya taratibu nitafanya kwa umakini. Lakini ukiingia kwenye nyumba usiposema, ukafanya kama nilivyofanya mimi, baada ya miezi kadhaa utachoka, hautapenda tena kazi, utatamani kurudi nyumbani au kubadilisha nyumba. Ninakusii kwa sababu mimi nilishafanyaga makosa. Kwa hiyo ukiingia kwenye nyumba nenda taratibu taratibu taratibu. Kwa mfano ukiingia kwenye nyumba unaanzia sebuleni pale wanapokaa, kwa sababu muda wote watakaa hapo. Sehemu ya kula chakula lazima iwe safi. Unaanza sebuleni, dining room. Ukitoka dining room unaenda jikoni. Jikoni ukimaliza chooni. Lakini hapa mwanzo unafanya kwanza kwa kurashia rashia, kama sebuleni unaanza tu kufagia fagia. Mimi nilianzia sebuleni nikaanza kufagia fagia, nikadeki. Sikufanya ule deep cleaning, ile tu ya rasha rasha, ili mradi tu paonekane kidogo pako nadhifu. Ukitoka hapo unaenda jikoni, na jikoni hakikisha tu sehemu ya kupikia chakula, sehemu ya sinki, okay, kwa sababu ni sehemu ambazo utazitumia muda wote, huku sehemu zingine zikiwa zinangoja. Ukitoka hapo utaingia vyumbani. Vyumbani pia utafanya kwanza kwa kurasha rasha, utafagia, utadeki. Ukitoka hapo chooni. Ukitoka chooni sasa, ukishamaliza, yani umepiga ile juu kwa juu ile, ukishamaliza sasa ndo unaenda deep cleaning. Sasa deep cleaning inahusiana na madraw. Unakuta draw kama hivi, ukifungua draw ni makorokoro. Ukitoka kwenye madraw unaenda jikoni kule sehemu ya kuwekea vyombo, sorry, ya kuoshea vyombo pale kwa chini kuna kuaga na uchafu mwingi sana. Mtaona hapo mbele. Na kuna product moja mimi ilinisaidia, ilikuwa nzuri sana. Unaona hapo? Umeona hapo? Hiyo product niliitumia inaitwa Pink Stuff. Ni nzuri sana sana sana. Ni kama krimu hivi, kama iko krimu hivi, kama ya kupaka hivi. Okay, ilinisaidia. Unaona hizo alama zote ziliondoka. Kwa hiyo ukitoka hapo sasa utaenda pole pole, unaenda kwenye madirisha. Ukitoka kwenye madirisha pole pole, ukitoka hapo unakutana na nguo. Unaona huku mwanzo kama ulivyoona ni nguo nilizikuta zimejaa kibao, alafu makabati nguo zimepangwa, yani zimerundikwa, sio zimepangwa, zimevurugika, yani ukiangalia unawaza nianzie wapi. Okay, ninakusii kwa sababu najua ukifika kwenye nyumba utakuwa kama mimi nilivyokuwa na kiherehere, nataka nifanye kazi zote nimalize kwa haraka haraka. No, no, kwa sababu hapo kama madamu wako atakuwa labda anaenda kazini, atahitaji upike, kama kuna watoto utabidi uangalie watoto. Kwa hiyo usikimbie kimbie, nenda pole pole.
Sehemu za msingi, kama kuna vyumba vingine hawalali au kuna hizi sebule zingine zinakuaga za wageni, usiziingie hizo. Hizo utakuja kuingia baadaye ukishamaliza usafi, ukishamaliza kupanga zako nguo. Na hizi nguo wala usikurupukie kuzipanga haraka haraka. Nenda anza kunyoosha nguo za kuning'iniza kwanza, zining'inize na muulize kama watoto wanaenda shule, zile za uniform zipange ziweke, ili itakapofika labda madam anataka nguo ya kuendea kazini, labda madam wangu mimi alikuwa anaenda kazini, anataka uniform, kwa hiyo hakikisha uniform za kwenda kazini zipo. Kama baba anataka yale madishdasha, hakikisha madishdasha umeshayanyoosha umeyaweka, ili wasikusumbue. Kuna muda utakuwa unafanya kazi fulani, umeconcentrate, uko busy unafanya kitu fulani, alafu anakuambia ninyoshee uniform au ninyoshee kandura. Unakuta muda unakukosa, alafu inakwaza kwa kweli, inakwaza sana, inakera sana. Mimi sipendage nikiwa busy nimeconcentrate, najua kabisa sasa niko nafanya kitu fulani, sitaki kitu chochote kuingilia, alafu mtu anakuambia ninyoshee kitu fulani, sipendi, natamani kuzibua mtu bonge la bao. Kwa hiyo nakusii kama muulize madam, watoto wanaenda shule au unaenda kazini au baba unaenda kazini, nataka nguo zenu niwaandalie kabisa, ili mradi asubuhi ukiamka unakuwa busy na mambo yako. Okay? Kwa sababu utakuwa unahitaji kupika, kama una watoto unatakiwa uwapikie watoto, kama watoto wanaenda shuleni unabidi uwaandalie watoto shule. Kwa hiyo ndio maana nakwambia nenda polepole, nenda polepole, utafurahia nyumba. Lakini ukiingia kwenye nyumba, bosi anataka kukukimbiza kama wewe mashine au kama wewe ni roboti, mwambie bosi, umeiona nyumba ilivyo, usiogope na kusihi kwa jina la Mungu. Usiogope, mwambie bosi au madam, umeona nyumba ilivyo. Kama hamtaki kunipa uhuru, nafasi ya kufanya kazi zangu mimi pole pole, najua natakiwa kufanya vipi usafi. Kama hamtaki kunipa nafasi hiyo, naomba sasa hivi mniondoe tu, kwa sababu sitaweza kukimbizana na hizi kazi. Imagine nyumba kama hivyo unaikuta ni chafu. Ni chafu, alafu mtu anakuita mara hivi mara hivi. Hapana, lazima kuwa na taratibu. Hamna kazi inafanyika bila utaratibu. Hizo nyumba zitakuwa za waenda wazimu eti. Hakuna nyumba inafanyika. Ehe, hata kama ni bosi wako anafanya kazi, unaweza kumuuliza bosi, unavyoenda kazini si kuna kuaga na taratibu? Alafu pia kuna kuaga na priority. Yaani vitu vya muhimu kwanza kuvizingatia. Wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba kitu cha muhimu au sehemu ya kuanzia unaijua, kama nilivyokueleza, sebuleni, sehemu ya kulia chakula lazima iwe safi kwanza, kwa sababu ukiandaa chakula sehemu iko chafu, watu watakaaje sehemu chafu? Haya, sehemu ya kupikia chakula lazima uende sehemu ya kupikia chakula. Ukitoka sehemu ya kulala, ukitoka sehemu ya kulala chooni. Ukimaliza hapa umerashia rashia, ndio unaingia hiyo deep cleaning. Yaani usiburuzwe. Nakwambia kabisa, ukifunga mdomo wako alafu ukataka wao sasa wakuendeshe, utaona hiyo kazi ni chungu. Lakini ukikutana na madamu muelewa, atakuelewa. Mimi kama mimi huyu nilimwambia madamu, naomba unipe muda, naomba mimi nitafanya kazi yangu vizuri, ila nahitaji muda taratibu. Akasema hebu take your time, take your time. Kuna mabosi, kuna mamadam ni understanding sana, waelewa sana. Anakuambia kabisa hebu take your time, hapa ni kwako mwenyewe, ukiamua kufanya unavyojua wewe. Tena alikuwa ananiambia ukifanya haraka zaidi ndio unapata muda wa kupumzika pia wa kwako zaidi. Anakuambia hivyo, yani kwa hiyo utajua mwenyewe unaenda vipi. Hata akifika anajua umepiga kazi, kuliko ni mtu ni kuvutana vutana kama maroboti. Hapana, hii dunia sio ya saizi, hiyo dunia ya zamani kabisa. Na wasiki na shagala, msiogope. Naongea hili tena naongea kwa sababu mimi nimepitia, nilikuwa kuogopa kila ninachoambiwa unakimbia. Uko busy unafanya kitu, huko wamekuita umekimbia umeenda, niletee kitu fulani umekimbia umeenda. Uko busy unafanya usafi, mtu umepika chakula umeshaandalia umewekea pale, kutoa vyombo kuweka sebuleni ni kazi kubwa. Hawawezi wengine, kila kitu akila ni hapo hapo, hakuna anayetoa. Kwa hiyo mwambie madam, niko busy na kuomba tu, kama mkimaliza kula, kama mnashindwa kutoa vyombo viacheni tu hapo, mimi nikimaliza huku nitakuja kuvitoa. Full stop. Hakikisha hivyo. Na hakikisha kama ukijua nyumba yako ni watu wa kuitaita wakati wa kula, hakikisha ukishawapelekea chakula usiende kufanya kitu chochote, kaa sehemu, tulia, subiri. Wakimaliza nenda katoe vyombo, uoshe, endelea na kazi zingine. Na hakikisha mchana masaa 2 lazima upumzike. Na wasi mchana masaa 2 upumzike, usijifanye una kiherehere, usijifanye wewe ni mwamba ukataka kufanya kazi bila kupumzika. Na kuambia hutaweza, kwa sababu nimeshafanya hayo makosa na nimejifunza kutokana na makosa. Kwa Kwa hiyo usirudie makosa ambayo mimi nilifanya, itakusaidia, utapenda kazi. Uwe muwazi mapema, wajue kabisa wewe unajitambua, wajue kabisa kwamba wewe unahitaji muda wa kupumzika, wajue. Kuna watu wananiambia Daipe hatuna muda wa kupumzika, na mimi nilikuwa mburula hivyo hivyo. Kazi kwenu, Mungu awabariki. Haya ndugu zangu, nimeongea hayo. Mungu mwenyewe ndiyo atakayewasaidia. Asante kwa kuangalia mpaka mwisho. Tukutane tena wakati ujao. Bye.